Iwa Yesu, Iwa Yesu, Iwa Yesu, Iwa Yesu, Haleluya. Iwa Yesu, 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 Haleluya. Iwa Yesu, hey, Iwa Yesu, Iwa Yesu, Haleluya, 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 Chi, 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 Iwa Yesu, Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba ukae. Tukae. Ndio maana tumeitwa wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa damu yake tumekubaliwa. Kwa damu ya Yesu tumepewa mamlaka. Tumeitwa wana wa Mungu, tumezaliwa na Mungu kupitia damu ya mwana kondoo. Nilikuwa naomba nyie wapendwa mliopo hapa, wana Mizeituni, hata mwaka mwingine tunapotangaza mkutano, watangazie watu kwamba yule ambaye atafika baada ya ile siku ya kwanza ya mkutano asije, kwa sababu mkutano watu wakianza ile siku ya kwanza, Mungu anakuwa ametufungamanisha kwa nguvu zake, kwa kamba za upendo wake. Lakini sasa watu Mungu mnawapatia taarifa vibaya. Sasa kama mtu anafika, tuna maombi ya siku tatu, leo ndio tumemaliza, ni siku ya tatu. Unaona tutamfanyaje? Tumuite yuko na sie tena? Sasa asubuhi waliponiambia kwamba hapo nje kuna mwingine mtu mgonjwa na yeye anakuja, nikasema hapana, hatuwezi kumuingiza kabisa tena kwa sababu leo ni siku ya tatu. Sasa Fanueli yuko wapi? Fanua yupo? Sasa nilipokuwa niko natoka mwa ofisi yangu, wenzangu watumishi wakaniambia, mchungaji, pale kuna mtu, pale kuna mtu. Sikupenda kwenda kumwangalia kwa sababu nilijua leo ni siku ya tatu, tutamweka wapi? Lakini Fanueli alikuja akasema, mama, muwasaidie. Sasa nikaja na ile sauti ya mtoto akasema, mtoto wangu ambaye yuko legelege kiroho anajaribu kuja kusihi. Nilikuwa mle ndani nikasema, watumishi wenzangu waliniambia sikukubali kwa sababu wazingatie taratibu zetu, lakini sasa mtoto alikuja nakimbia ananiambia, mama, si wasaidie. Nilishuka hizi ngazi, nilipoingia humu nishajikausha kabisa, nikaona kama ile sauti inanirudia tena, mama, si mwasaidie. Nikaja nikakaa hapa. Nilipokaa hapa nikakosa amani, nikaacha na waaga, nikasema naenda kumwangalia mgonjwa. Bwana Yesu atusaidie. Leo nimeamka na usingizi sana, nimelala hapa, watu wamepiga kelele sana, nikakosa amani. Mbembeleze mtoto.
Huyu hakupewa chakula. Ni kabinti kanani, mkasaidie. Bwana asifiwe. Nilipofika hapo nikamtazama huyu binti nikasema, huyu si yule binti ambaye nilipoenda kuhubiri Abilene, Texas. Nikasema ni yeye. Huyu binti nilipoenda kuhubiri pale nilimuona, na ndio siku mchumba wake alikuwa amekuja, ndio ilikuwa siku ya engagement yao. Nikawaona wanapendeza, nikawaombea, nikaondoka. Sasa nilipomuona katika hali hii niliona huzuni sana. Yaani amefanyiwa operation ya moyo, imekuja ghafla, bibi harusi. Alafu baada ya ile operation mguu nao ukaonekana umefanyaje eti?
Wakati walikuwa wanafanya nani operation ya moyo, wakakuta kwamba nani mguu haufanye kazi, wakakuta kwamba wakaona kwamba na mguu wenyewe nani.
Uko mwanaume Hamisi, ongeza sauti basi. Naona kwa kama ya kwangu inaisha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Acha kwanza niongee kwenye lugha ya mama eti. Yeah, mu by'ukuri tuki ya bamugiriye operation ya mbere akiri muri Abilene.
Mchungaji nani?
Kwa ukweli alifanyiwa operation ya kwanza akiwa Abilene.
Kandi tugitangura kugira amasiriyoni yo kurongorana,
Na tena tulipoanza mawasiliano ili tuweze kufunga pamoja ndoa,
yari ameze neza cyane atangurane n'imwe.
alikuwa hana shida.
Ariko tumaze kurongorana,
Lakini tulipooana
turagira ubukwe
tukafanya harusi
atangurane n'imwe afise.
bila tatizo lolote.
Ariko maze kumushikana mu rugo iwanje,
Lakini alipofika nyumbani kwangu,
ndibuka nta n'indwi twagize yo kugira ngo yani tugire ngo twinjoye intuzeye ubukwe bwacu.
ninakumbuka hatukuwa hata wiki moja ya kuweza kufurahia ndoa yetu.
Je natanguye kubona impinduka muri we.
Nilianza kuona mabadiliko ndani yake.
Sasa Imana yavuga ati Imana ibi ni biki?
Nikawa nauliza Mungu, haya ni mambo gani Mungu?
Bwana twagize ubukwe
Kuona kwamba tumefunga ndoa
none nkaba ninjiye kandi mu bindi bigeragezo, ni biki Imana?
na hivi ninaingia kwenye matatizo mengine, hii ni nini Mungu?
Byose tubihereza Imana,
Basi yote tukayaachia Mungu.
turaguma ngaho.
Tukawa hapo.
Ariko umugenzi nkabona impinduka muri we.
Lakini ndugu yangu nikaona mabadiliko ndani yake.
Saba Imana ati Imana ibintu ni biki?
Nikawaomba Mungu, nikauliza Mungu, haya ni mambo gani?
Rero umunsi yatanguye Imana iradufasha arasaminda.
So wakati vilianza, Mungu alitusaidia akawa amebeba ujauzito.
Aho rero byaciye bitangura ko yani kubera kubona kugira ibintu bimeze nabi cyane.
Kwa hiyo hali iliendelea kubadilika kuwa mbaya zaidi.
Rero tumaze kugenda mu bitaro bakatubwira yuko yamaze gusama inda,
Kipindi tulienda hospitalini na wakahakikisha kwamba ana mimba,
yaciye atangura kumva yuko amaraso yakamye mu mubiri,
alianza kusikia taarifa zikimwambia kwamba amekaukiwa damu.
agatangura no kuva amaraso mu kanwa.
Basi na kuanza kutoka damu ndani ya kinywa.
Ntangura gusenga Imana, ndavuga ati Imana none ibi bintu ni biki?
Basi nikaanza hapo kwamba Mungu, nauliza Mungu, haya ni mambo gani?
Ndatangura ndavuga ati Imana nyimba wari we ari we wabitumye turongorana, none ni ibintu nyabaki ibi ko bibaye ata n'umwaka uragera, ni ibintu nyabaki?
Nikawa nauliza Mungu, Mungu, kama ni wewe ulisababisha tuoane na mwaka hujamalizika na mambo haya yote yakawa yametokea, haya ni mambo gani?
Nabwira Imana ati: "Imana, ntiwikorere ibitangaza byawe muri we."
Nikawa namwambia Mungu, Mungu fanya miujiza yako.
Rero abandanya afise iyo mbanyi, ariko yitwaye ata mahoro afise na gatoya.
Akaendelea na mimba hiyo, lakini aliipeleka bila amani yoyote ile.
Ariko twabandanije dusenga Imana,
Lakini na pamoja na hayo tuliendelea tu kumwomba Mungu.
nubwo abaganga twagenda ku bitaro batubwira ati ihari iwe imeze nabi,
Hata endapo tulikuwa tunaenda kwa hospitali na daktari wanasema kwamba hali yake sio nzuri, ni mbaya sana.
ku buryo bashoboye no kutubwira ati ntiyarakwiye gutwara imbanyi ubu
Hata mara walituambia kwamba asingetakiwa kupeleka mimba kipindi kama hicho
kubera ikibazo ciwe cyo ku mutima.
kwa sababu shida yake ya roho.
Hama amaze kubyara umwana,
Alipojifungua mtoto,
kwa kweli nk'uko twabisavye, Imana yaramukoreye ibitangaza, avyara neza atangorane n'imwe.
ndiyo kama tulivyomwomba Mungu, Mungu alitenda maajabu na akajifungua vizuri bila tatizo yote ile.
Kandi umwana yaduhaye umwana mwiza cyane, ameze neza cyane.
Mungu akatupa hata mtoto mzuri sana.
Turashima Imana cyane.
Tunamshukuru Mungu kwa hayo.
Rero umwana amaze kumara nk'amezi 6,
Mtoto alipofikia umri wa miezi 6,
niho twari kwa mama ku mugoroba.
ndipo tulikuwa kwa mama yangu jioni.
Ariko iyo minsi yatanguye kumbwira ati: "Nubwo ndiko ndagenda, ndiko numva mu mutima ntamerewe neza."
Katika siku hizo tukiwa tunatembea naye, ndio siku alianza kuniambia kwamba hajisikii vizuri.
Dutangura gusenga Imana, tuvyereka Imana.
Basi tukaendelea kuomba tukimuonyesha Mungu.
Rero uko twasenga niko yaguma ambwira ati yuko ati: "Ndumva mu mutima ntameze neza."
Endapo tuliendelea kuomba, na ndio vile alikuwa anaendelea akiniambia kwamba roho najisikia sio sawa.
Tubandanya dusenga Imana.
Tukaendelea kumwomba Mungu.
Hama rero tumaze kugenda, kuko kuva nkimurongereye aracyatekera ku bavyeyi.
Kwa hiyo tangia tunafunga ndoa tungali tunapiga chakula au jiko tunachangia na mama.
Ubu ni imyaka 2 akitekera ku bavyeyi.
Hii ni miaka 2. Angali anapiga pamoja chungu na mama.
Rero umunsi turi ku bavyeyi, umunsi umwe turi ku bavyeyi, duheze kurya, yani yarameze neza cyane.
Siku moja tukiwa pamoja na wazazi, tulipomaliza kula alikuwa sawa tu.
Hama turasezera abavyeyi ati: "Rero twebwe turagiye muhira turyame."
Basi tukaaga wazazi, tukawajulisha kwamba tunarudi nyumbani kulala.
Rero amaze kwinjira mu igari, umugenzi atangura kumbwira ati: "Noneho ibi biragomoye cyane rwose."
Alipoingia ndani ya gari akaniambia kwamba tatizo linabomoa sana.
Rero ndamubwira ati: "Wihangane, nitwashika muhira dusenge."
Nikamwambia jitahidi tufike nyumbani tuweze kumwomba Mungu.
Niho ndaciye mpamagara mama kugira ngo dufashanye,
Nikamuita mama ili nikamuita mama mzazi ili tusaidiane kwa maombi.
mama ya. Hama dusenze, ndabaza umugenzi, tuhejeje ndabaza umugenzi: "None wumva gute ku mutima?"
Tulipomaliza maombi nikamuuliza unajisikiaje kifuani au moyoni?
Arambwira ati: "Ubu biraturiye."
Akaniambia sasa hivi nasikia nafuu.
Okay, basi rero tumaze turaduga hejuru kuryama.
Tukapanda kulala
Tumaze ndamubwira ati: "Reka kwanza dusenge irya nyuma,
na nikamwambia kwamba acha tuombe tena mara nyingine ili tuendelee na kulala.
hama tubone kuryama." Tuweze gusenga turaryama.
Tulipomaliza kuomba
Ndibaza tu je ndace nambwira ati: "Reka mbe nakinisha umwana, wewe uraryama."
mimi nikamwambia acha mimi nicheze na mtoto, wewe nenda kwanza ulale.
Rero cangera mu kindi cyumba, mbe ndamusiga mu kindi cyumba twaryamamo.
Nikaenda kwenye chumba kingine, mtoto yeye akabaki kwa chumba ambacho tulikuwa tukilalia.
Rero mu gihe ndariko ndakinisha umwana,
Kipindi nilikuwa nachezesha mtoto kwenye chumba kingine,
itiro rincako.
ya usingizi ukanigusa.
Rero canangura kumva induru mu cyumba ikindi twaryamamo.
Nikasikia tena kelele kwa kingine chumba ambacho tulikuwa tukilala.
Niho ndavyuka, ndasanga ndagenda kuraba mugenzi.
Nikaamuka niliko, nikaenda kuangalia ndugu.
Kugenda kuraba mugenzi, sanga noneho ibintu byamaze kuba ihari mbi cyane gose.
Nikakuta kweli hali ilishakuwa mbaya sana.
Kugira gusenga birananira ko nsenga,
Kuomba nikashindwa.
yani byaraye ibintu yani bindengeye mu mutwe imbere yanyu.
Tulilala ni vitu ambavyo sikuelewa kichwani mwangu.
Icyo ndakoze, ndaciye mpamagara ambulance,
Chenye nilifanya niliita 911.
baraza bamukura nyene mu cyumba, yani ibintu ameze nabi cyane rwose,
Wakaja wakamtoa ndani ya chumba, alikuwa ni hali mbaya sana.
ku buryo guhema bitashoboraga.
Hata kupumua hakuweza.
Ama ambulance niyo yaciye imunyarukana yani cyane rwose byihutirwa.
Basi ambulansi ikampeleka.
Asice hama na telefone abavyeyi, ndavuga ati: "Rero Ati mukazana wanyu ibintu vyananiranye cyane rwose.
Huko hospitalini alipofika nikaita wazazi nikawajulia habari.
Hama nanje nafata umwana ndamutwara ku bavyeyi, hama ngenda kuraba umufasha wanje.
Kwa hiyo na mimi nikachukua mtoto huo usiku nikapeleka kwa wazazi wangu, nikaenda kumkuta hospitali.
Nukuri bantu b'Imana, maze gushika ku bitaro nukuri
Kwa kweli nilipofika hospitali, wandugu watu wa Mungu,
ndasanze byari ibintu bimeze nabi cyane rwose,
nilikuta hali ni mbaya zaidi.
ku buryo je ntabura kwiyumvira ati none Mana, umugore wamumpaye yani mu buryo azoteseke cyangwa nibiki ugomba kunyereka?
Nikawa ninajiuliza nikimtazama Mungu, ulimpatia mke huyu ili tu akae anateseka mbele zangu au?
Ariko sinagarura umutima, savuga ati nubwo biruko Imana ni nta kintu kibona kiba ata Imana itabizi.
Kwa hiyo lakini nikawa na matumaini, nikasema kwamba hakuna jambo linafikia mwanadamu Mungu asipojua.
Ca ndibuka ijambo riri muri Zaburi 34
Nikakumbuka Zaburi ya 34
rivuga ati amarushwa y'umugororotsi ni menshi, ariko Uhoraho amukiza yose.
linalosema matatizo ya mwanadamu ni mengi, lakini Bwana humponya yote.
Hama bimaze kuba menuko, tumaze kuba mu cyumba ca emergency,
Tulipokuwa ndani ya chumba cha emergency,
abaganga baragerageza uko bashoboye kose,
wadaktari walijaribu kadiri wanavyoweza.
umutima waguma usimba cyane, wiruka cyane rwose,
Roho iliendelea na kupiga sana
ku buryo abaganga na bene yani bananigwa, babura ibintu byari ibyo.
mpaka vile waganga na wenyewe walishindwa kuelewa nini kinachoendelea.
Barambwira ati rero icyo tubona tuma tugire operation ya gatatu.
Wakasema sasa hivi tunataka tufanye operation ya mara tatu.
Barambwira ati rero muri operation hari ibintu bibiri,
Wakaniambia ndani ya hiyo upasuaji kutakuwa na vitu viwili.
hari gupfa no gukira.
Kuna kifo na kupona.
Maze kumva ukonye kabisa narataye, sinzi ngendo bibabwira kabisa,
Ya niliposikia hayo kwa kweli sijui ninaweza nikasemaje.
ariko byose ndabihereza Imana.
Lakini yote nikayapa Mungu.
Hama baheze kumbwira ukonye, bambwiye barampa ibikaratasi ndasinya.
Wakanipatia makaratasi nikasaini.
Beze gusinya ndababwira ati reka maze senge kabla yo kumutwara.
Nilipomaliza kusaini nikawasihi niombe kabla hawajampeleka kwenye chumba cha.
Ameze gusenga,
Nilipoomba
umufasha wanje aransezera, ambwira ati yuko
mke wangu akaniaga akaniambia ya kuwa
ati ndabe umwana.
akaniaga akaniambia nichunge mtoto,
Ndamubwira ati ntiwihebure, Imana irakubona.
na mimi nikamjibu usikate tamaa, Mungu anakuona.
Hama nanje ntangura gusenga kabisa.
Na mimi pia nikaanza kuomba sana.
Hama bamutwaye mu cyumba cya operation,
Alipoingia kwenye chumba cha upasuaji,
ndibuka twinjiye hari masaa 10,
nakumbuka ilikuwa saa 10,
baramutwara, bamutwaye bantwara mu cyumba cyo kurindira.
walipompeleka wakanipeleka kwenye chumba cha kusubiria.
Mu by'ukuri operation yatwaye amasaha menshi cyane rwose.
Kwa kweli upasuaji ulichukua masaa mengi.
Ndarindira masaa 7,
Kufika saa 7
baraza barambwira ati twariko turakora operation,
wakaja wakaniambia tulikuwa tunafanyia upasuaji,
umutima wiwe urahagarara.
roho yake ikasimama.
Maze kumva uko wonye,
Niliposikia hayo
ndavuga ati Mana, wewe ni wamuremye kandi niwe watumye abaho ku isi.
nikasema, Mungu wewe ndiye uliyemuumba na wewe ndio usababisha awepo duniani.
Ugombye kumutwara umutwara, ugombye ko abarabaho.
Ukitaka kumpeleka utamchukua, ukitaka kuaishi ataishi.
Kora ibitangaza byawe Mana.
Nikasema Bwana, fanya miujiza yako.
Hama baheze kumbwira ukonye barasubira.
Waliponiambia hayo wakarudi waganga.
Haheze nk'isaha imwe
Baada ya saa moja
baraza barambwira ati twagerageza uburyo bwose, umutima w'ubu uratanguye gukora kandi.
wakaja wakaniambia kwamba roho yake inaanza tena kudunda, kwa hiyo tumefanya yale ambayo tunaweza.
Ariko mu by'ukuri umaze kumva uko wonye ntibyinjiye mu bwonko cyane,
Lakini hata kama waliniambia taarifa hiyo havikuingia.
kuko ndibaza yuko ari kubembereza kubera bambona yuko ndi mutonyi kwihangana ibyo bintu.
Labda nilifikiri kwamba wananibembeleza kwa sababu nafikiri kwamba ningali mchanga ili nisikate tamaa.
Hama barambwira ati turacyaendelea na operation, turaza kukubwira baadaye.
Na wapale tena wakanijulisha kwamba watengole wanaendelea na upasuaji, watanijulisha baadaye.
Hama abahejeje baraza kumbwira mu masaa saa 2,
Alafu muda wa saa 2 wakaja
barambwira ati ko operation bayihejeje.
wakaniambia kwamba upasuaji umemalizika.
Ariko ndababaza none ndosubira kugenda kumuraba?
Basi nikawasihi niende kumtizama.
Barambwira ati oya, mpaka ejo.
Wakaniambia hapana, huwezi ukamuona mpaka kesho.
Ndababwira ati okay, nta kibazo.
Na mimi nikakubali.
Rero bukeye bwaho
Siku ambayo inayofuata nikaingia kwenda kumtizama.
niho ndaciye ngenda kumuraba, nasanze ibintu ivyuma yari arimwo byari birenze cyane.
Nikakuta vyuma kweli alivyokuwa navyo vilikuwa ni zaidi ya mafikira yangu.
Ntangura kuvuga ati ibi bintu kumbure boba yamaze kugenda, ariko mugabo bamaze bamusizemo ivyuma gusa.
Nikaanza moyoni kufikiria kwamba huyu alishaondoka, hivi ni chuma tu wamefanya tu kama wamepamba.
Hama abaganga barambwira ati yuko hari imashini yamwongereza inuzeya inguvu yo guhema,
Na waganga wakaniambia kwamba hii ni mashine ambayo inamsaidia nguvu za kupumua, kwa sababu alikuwa anatumia vyuma kwa kupumua.
kuko yahemera mu vyuma. Hama rero bamaze kumbwira bene uko, bambwira ati yuko mu kuguru nako babonye ingorane.
Waliponiambia hivyo, wakaniambia hata kwenye mguu wameona matatizo.
Ndababwira ati none ukuguru nako kwabaye gute
Nikawauliza, sasa mguu nao umekuwaje?
ko mwamaze guheza ku ngorane y'umutima none?
Kwa maana mlishamaliza mambo ya roho na mguu nao shida gani?
Barambwira ati yuko ngo amaraso yagandanye mu kuguru,
Wakaniambia damu zimeganda ndani ya mguu.
rero ikiriho ni lazima tugire operation muri uko kuguru.
Wakaniambia sasa ni lazima tufanye upasuaji ndani ya mguu.
Ndaraba kwanka, navuga ati nta kundi, reka bagire operation. Ndavuga ati kumbure hari ibyo babonye.
Basi nikawaona kukataa, nikasema bora tu mfanye upasuaji kama vile mlivyoona.
Hama barambwira ati reka rero tumutware, turamugarukana mu yandi masaha.
Kwa hiyo wakaniomba wampeleke, watamrudisha masaa mengine.
Barakora iyo operation.
Wakamfanyia huo upasuaji wa mguu.
Bakoze iyo operation basanga ingorane siyo bakwiyumviriye. Ingorane babonye muri iyo kuguru siko babasanze imeze.
Basi walipofanya upasuaji wa mguu wakakuta kumbe tatizo walilolitangaza silo lenye liko kwenye mguu.
Hama ndababaza none bizogenda gute?
Basi nikawauliza itakuwaje sasa?
Icyo bakoze, bafata inuzeya hari inuze imipira basizemo kugira ngo bikwege amaraso yari yagananye mu kuguru.
Walichokifanya, walichukua mipira wakaingiza ndani ili iweze kukuta damu ambayo ilikuwa imegandana ndani ya mguu.
Rero amaze kuba ngaho onye, baragerageza uburyo bwose ku buryo inyama y'indani haboneka nk'ikintu cy'ikinogo.
Basi alipokuwa pale walijaribu kadiri ya wanavyoweza, mpaka vile ukiangalia nyama ya ndani ilishakuwa kama shimo ndani.
Hama ndababaza none ngaho ko amenga ko hari ikinogo, hari inyama mwakuye ngaho indani?
Basi nikawauliza, mbona hapa kuna shimo kubwa? Je, nyama za hapa zilitolewa?
Barambwira ati ngo yego, ngo barazikuyeyo,
Wakaniambia ndiyo, tuliziondoa.
ngo bazozisubizako.
Wakaniambia kwamba watazirudisha.
Baadaye rero haheze iminsi ndababwira none kubera iki mutaguma gusubirako zirya nyama mwakuyeko?
Basi siku zilipopita na mimi tena nikauliza, mbona mliniahidi na zile nyama hamjarudisha tena?
Abaganga bambwira ati ngo nta na kimwe bakuyemo.
Waganga tena wakaniambia hawajatoa kitu tena.
Turababwira none ko ari mwebwe mwatubwiye ati ko mwakuye ibi, none kubera iki muko murambwira ko ata bintu mwakuyemo, bigenze gute?
Na mimi nikasisitiza kuuliza, mliniambia kwamba mlitoa kitu na tena mnaleta habari kusema tena hamjatoa kitu.
Byose ndabihereza Imana.
Nikaona tu yote niyapatie Mungu.
Hama barambwira ati yuko ashobora gutaha muhira.
Wakaniambia kwamba wanaweza wakamuacha kaondoka nyumbani.
Je ndababwira ati nta muntu ashobora gutwara umuntu ameze ukuwundi, hava agira ikibazo. Kandi
Na mimi nikamwambia siwezi nikapeleka mtu mwenye hali kama hii, anaweza akapata hata zingine tatizo.
icyo bakoze, bamutwaye ahantu ho kugorora ukuguru
Walichokifanya, walipeleka mahali pa kunyosha mguu
kugira ngo barabe irya nyama y'indani ko yoduga.
ili waangalie kwamba ile nyama ya ndani inaweza tena ikapanda.
Mu by'ukuri ninze ari nzabereka ngaho, sinzi yuko
Kwa kweli hata kama akiwaonyesha hapa sijui kwamba mnaweza mkahandle it.
Ariko byose
Lakini yote
kubw'Imana inyama ubunye iratanguye kudugaduga.
kwa uwezo wa Mungu nyama inaanza kuonekana kwamba itaweza ikapanda.
Rero kuri ivyo ni ukuri ukuguru kubandanya kumuteza cyane rwose.
Kwa hayo mguu unaendelea kumtesa sana.
Hari ibintu bigendagenda nk'intozi, nk'inzoka yumva,
Kuna vitu ambavyo anasikia vinatembea tembea kama nyoka,
yani mw'ijoro ntiyigera aronka amahoro.
vinatembea tembea kama nyoka au kama chango, inyo ndani ya mguu wake.
Ya, rero kandi hamwe twari twicaye hajyanye ariko arabyumva n'ubunye ko ariko biramurya cyane.
Hata kama tulikuwa tukikaa ndani ya chumba, alikuwa anasikia kuna vitu vinatembea ndani ya mguu na vikiwa vinamuuma sana.
Imana ishimwe cyane. Rero ku munsi batubwira yuko ko mchungaji kafise umukutano,
Kipindi tulipata taarifa kwamba hapa kuna mkutano kwa Mama Ana,
mu by'ukuri twari twakwiteguye.
kwa kweli tulikuwa tumejiandaa.
Umunsi wa Mungu
Siku ya Jumapili
twari muhira kwa mama,
tulikuwa nyumbani kwa mama.
duheze kurya.
Tulipomaliza kula,
Hama rero umugenzi hari ikintu cyabaye muhira
mke wangu kuna kitu kilitokezea pale nyumbani,
ku buryo twashoboye kubazanya n'igihe kibaye.
kwa sababu mpaka vile tulipata muda, tulifikia kiwango cha kuulizana sisi kwa sisi, je, ni kipi kinatokezea?
Hama bimaze kuba mene uko
Baada ya hayo
umugenzi atangura kubabara ku mutima.
mke wangu akaanza kuumia tena rohoni.
Ndavuga ati none ibintu ni biki kandi uko bibaye kandi wari umeze neza ni biki?
Nami nikaanza kumuuliza, mbona tena unabadilika na ulikuwa unaonyesha kwamba una hali nzuri?
Umugenzi arambwira ati kumbure telefone ya Blasi ndiko ndumva yuko ntariko ndahema neza.
Mke akaniambia, tafadhali niitie ambulance kwa sababu najisikia sipumui vizuri.
Kwa kweli naje ndayibona yuko ko ata ihari iwe imeze nabi cyane.
Hata na mimi niliona kweli hali yake sio nzuri.
Ya telefone ambulance iraza muhira,
Hapo hapo hiyo Jumapili nikapiga ambulance ikaja nyumbani, ikaja ikamchukua ikampeleka hospitalini.
iraza iramutora amutwara ku bitaro. Imutwaye basanze umutima wariko uriruka cyane,
Ilipompeleka walikuta roho ilikuwa inakimbia sana.
bituma bamubwira manze arindire kugira ngo barabe icyatumye umutima wiruka cyane.
Basi wakamwambia subiri uangalie ni kipi kilisababisha roho kukimbia sana.
Nk'uko umukozi w'Imana yabivuze,
Kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema,
Shetani aragerageza kurwanya igikorwa cy'Imana.
shetani anajaribu kupigana akipiganisha kazi ya Mungu.
Iyo abantu batanguye gukora kuvuga yuko bagiye gukora igikorwa cy'Imana,
Endapo watu wanaweka ahadi ya kusema kwamba anaenda kumtumikia Mungu,
Shetani aza atangura gukora ibikorwa vyiwe byo kugwisha abantu.
shetani naye anaanza kufanya mambo yake ya kuangusha watu.
Rero bimaze kuba mwe nuko mvuga ati Mana, nubwo ari uko ndakwinginze kugira ngo umukutano uzohere tudashitseyo.
Hata kama na wewe na mimi nikasema, Mungu ninakuomba mkutano usiishe bila na mimi kufika kwenye mkutano huo.
Rero nicyo gituma rero twatevye, twaturindiye abaganga kugira ngo batubwire impamvu cyatumye umutima wiruka.
Ndio maana tulikawia, kwa sababu tulikuwa tukisubiria wadokteri watujulishe hali ya shida yake.
Rero nicyo gituma rero twarindiye, basanze umutima hari akantu kari kabuze cyatumye umutima uguma wiruka cyane.
Basi walikuta kuna kitu kimesalia, kimekosekana ndani ya roho yake, kimesababisha roho sasa ianze kukimbia sana.
Hama bamubwira ati yuko bagiye kuraba yuko boshobora kukerebisha ngaho hantu.
Basi wakasema kwamba wanakwenda kuangalia namna gani wanaweza wakatengeneza mahali hapo.
Hama kuwa gatatu niho baturekuye.
Siku ya tatu ndio walituachilia.
Rero tuko turapanga yuko twoza kuwa munsi kuwa gatatu,
Basi hiyo Jumatano tulipokuwa tukipanga kuja,
ntibyadukundiye kuko imvura yaciye igwa nyinshi muri hariya muri Colombia.
haikuwezekana kwa sababu mvua ilipita na nyesha nyingi Colombia.
Rero icyo gituma rero twabonye uyu munsi twoshobora kwifatanya namwe ngaha uno munsi.
Na ndio maana tuliona basi tu tuje, tumechelewa, lakini tujiunge na ninyi kwa siku ya leo.
Rero ibyo ni byo yaciyemo mu ncamake.
Hayo kwa mafupi ndio alipitia.
Amen.
Amen.
Mpaka sasa unasikia vitu kama nyoka vinatembea mwa mguu. Kuna uchungu mwingi. Unasikia maumivu mengi. Mpatie bekie zake. Mpatie bekie zake.
Ombea, wanaoniombea wapo? Naweza kuomba kidogo. Sikukuita uje hapa uombe tu.
Muombe mliko, hamna haja ya kuja.
Sogeza kiti. Toa hiyo. Yes. Yes. Bwana Mungu uliyeniita katika mavuno haya, umenikumbusha habari za ile video ya jana nilipoona Meshaki ameniletea yule ndugu miaka 11 hawezi kutembea bila kubeba bekie. Moyo wangu ulifadhaika sana, nikasema sasa kuniletea mtu huyu wakati kama huu, hatukumwandaa hata kwa maombi. Imekuwaje Mungu? Huyu ametaka kuniaibisha. Lakini Mungu, niliona siku ile umefanya, ulinionea huruma, ukakataa kazi yako isitukanwe, ukakataa jina lako lisidharauliwe, ukaangalia hatua walioifanya kutoka Kentucky na kuweza kufika hapa. Oh, mercy God. Nasikia Bwana huzuni kama nilivyosikia siku ile. Bwana Mungu wangu, nilikaa nasema hawa wanapoteza siku tatu zote za maombi, sasa nitafanya nini? Lakini Bwana, hii kazi sio yangu, ni yako. Hii kazi sio yangu, ni yako. Wewe nyoka unatembea ndani ya mguu, wewe nyoka, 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 nimekukatakata, nimekuondoa, nimekuondoa, nimekuangusha, nimekuangusha, wewe nyoka, nimekuangusha, wewe nyoka, nimekuangusha, nimekuvuta. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Unaniona? Dafroza, unaniona? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Nini?
Sijui. Haya ni mambo yamefanyika toka ungali kwenu. Ndani ya familia kuna wachawi na walikuwa wakutafune nyama mbichi kabla hujaolewa, lakini Mungu wa rehema aliendelea kukutunukia neema, aliendelea kukuficha. Ulikuwa ufe, ulikuwa usiishi, ndani ya miezi mitatu ulikuwa upotee, lakini Bwana ameyafanya ili jina lake litukuzwe. Chini ya damu ya Yesu, chini ya damu ya Yesu. Tia mguu chini, simama, simama kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa peke yako, kaa peke yako, kaa peke yako, kaa peke yako.
Unatembea, twende. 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 Tembea. Tembea. Kamata na ule mguu, twende tu. Uende kama unatembea tu, twende. Twende. Twende.
Toka munjia wewe.
Mtoshe waya, mtoshe waya. Mtoshe waya. Haleluya. Haleluya. Usikanyage waya. Usikanyage waya.
Toa waya.
Toa blanketi. Hizi waya ni za nini hapa katikati? Tosha hivi vyote. Twende. Twende Dafroza. Amen. Amen. Wewe unasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Geuka. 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 Okay. Okay. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Anza kusahau kama wewe ni kilema.
Jina la Yesu.
Sahau, sahau, sahau. Twende zetu, twende. Twende zetu, twende. Twende zetu, twende. Twende zetu. Twende zetu. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Simama.
Jina la
Chini. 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 Ulikuwa huwezi kusimama mwenyewe bila hii. Ulikuwa huwezi kusimama bila hii. Ulikuwa huwezi kutembea bila hii.
Hapana.
Amen. Ulikuwa huwezi kuweka mguu chini.
Hapana.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi kunajisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri? Amen. Chini kuna donda, chini ya mguu kuna donda, chini ya mguu kuna donda, chini ya mguu. Tembea. Tembea. Geuza.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Yesu ni Bwana.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Tembea, kaza mguu chini. Roho ya ulema imeisha. Kaza mguu chini. Ilikuwa roho ya mauti. Tembea. Tembea. Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Geuka. Geuka. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kaa chini. Kaa chini. Kaa mwenyewe. Kwa jina la Yesu. Simama. Simama. Chini. Kaa chini. Kwa jina la Yesu. Simama. Haleluya.
Kwa jina la Yesu. Babeli ameanguka.
Mtafutie kamba mbili. Mtafutie kiatu cha kudumbukiza hivi. Kamba mbili.
Tafuta kamba mbili.
Lipapa.
Mpe mwenyewe.
Leta kanda mbili au lipapa.
Haleluya.
Mnampatia tena hayo mabeki.
Haleluya.
Hakuna kababila ya kudumbukiza sawa hiyo. Sawa hiyo. Hiyo hapana. Ingine iko wapi? Oh.
Unasikia vizuri?
Atoshe ile.
Toa bikini.
Atamshinda kutembea
Tosha hiyo. Jaribu kutembea. Kaa chini. Toa hiyo ingine, toa.
Tosha hiyo.
Kaa chini, chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini. Tembea. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Tembea. Tembea.
Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Yes. Amen. Simama.
Kaza miguu. Usitembee kama kilema, roho ya ulema imekwisha.
Yesu ni muweza.
Ondoka. Ondoka roho ya ulema. Geuka.
Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza. Yesu. Huyo Yesu. Ni muweza. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Weza. Ni muweza. Aweza. Jifungue tuimbe Yesu. Huyo Yesu wa Nazareti. Ni muweza. Aweza yote. Huyo Yesu we. Yesu wa. Ni muweza. Aweza yote. Oh, Yesu. Yesu ni muweza. Ni muweza. Aweza. Oh, Yesu. Yesu wa. Yesu ni Bwana. Imba tena Yesu we. Nimekuona leo. Weza. Ni muweza. Aweza. Oh, Yesu wetu. Oh, Yesu yo. Ni muweza.
Hamisi, Yesu amemponya mke wako. Uwe na imani. Uwe na imani.